Karibu sana. Leo ni siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 7 2022. Tumekutana kutazama yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi. Tuanze kutazama yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti na magazeti mbalimbali hapa kama ambavyo yamenifikia. Ninalo gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, lenye hapa habari kubwa limeandika TUCTA yawasilisha mapendekezo nyongeza mishahara, Mwinyi akoleza kasi uchumi wa bluu Pemba, Jafo biashara hewa ukaa kunufaisha nchi, Mgunda asema isiyo kikwazo ulaji wa nyama. Bandari Dar es Salaam kuwa Dubai ya Afrika, limeandika gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Limeandika pia hapa gazeti la Jiji, Ndalichako ataka afya usalama mahala pa kazi kuzingatiwa. Tanzania Leo lenye habari kubwa hapa Julai 28 Alhamisi limeandika mapya yaibuka ajali iliyoua 13, kumbe baadhi ya wanafunzi waliomba lifti ni wa sekondari ya Mikindani, wote ni wanawake. LATRA kuchunguza ajali iliyoua 13 Mtwara, ukurasa wa pili. Viongozi msiwazuie wana CCM kugombea uongozi, asema Kinana, asema CCM ni chama chenye demokrasia. Manufaa sita sensa ya watu makazi Agosti 23, 2022. Kikwazo cha bandari da kwa Dubai ya Afrika, TUCTA yawasilisha hoja nzito serikalini, limeandika Tanzania Leo. Dawa ya Hensha almaarufu Mkongo yafungiwa na baraza la tiba asili, Majaliwa hapa agizo marasi mipakani. Asilimia 119 wilaya ya Simanjiro wachanja uviko. Na hapa tayari limekwisha kulikamata gazeti la Jamvi la Habari na taarifa yake kubwa ni kama ambavyo limeandika, ni matokeo ya kampeni ya kuhamasisha kuchanja uviko na kuongeza vituo vya kuchanja. Waziri mkuu atoa maagizo mikoa ya mipakani. Kinana atoa siri ya uongozi wenye kuleta mafanikio kwa wananchi. Serikali inalipa nusu gharama kuunganisha umeme. Waziri Makamba asema serikali haina lengo la kutengeneza taifa kupitia kutengeneza faida kupitia kuunganisha umeme kwa wananchi. Limeendelea kuandika pia dawa ya nguvu za kiume Hensha yapigwa marufuku nchini. Habari imeandikwa. Kinana atoa siri ya uongozi wenye kuleta mafanikio kwa wananchi, imeandika Jamvi la Habari. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu imeandika mke wa Azory Gwanda aibuka kwa IGP, akina mama Loliondo wamlilia rais, TUCTA wagomea mishahara mipya, vumbi la Kongo labainika kuwa figo. Majeruhi ajali King David Mtwara ahamishiwa taasisi ya Moi, Kisena wa UDART koti ya mafisadi, Samia na muundo wa Tanzania mpya, vizuio vifaranga nyama mayai kuadimika. Chadema kwa bana kina Mdee kortini kesho, limeandika gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Wamachinga limeandika Royal Tour kuchangamusha utalii Tanzania, uwanja wa ndege Kilimanjaro kupokea wageni zaidi ya 1400 kwa siku, jiji la Arusha la changamka mara dufu, ajira sekta ya utalii yaongezeka, wadau wampa kongole Rais Samia kwa maono makubwa kutangaza utalii duniani. Tanzania Uturuki kushirikiana kutekeleza miradi nchini. Shiuma umoja wa machinga da wafunika kombe, wasema lengo ni moja, kujiinua kiuchumi. RC Makala aipongeza NMB kwa kuzindua kifurushi cha mikopo kwa walimu. Wamachinga limeandika pia kesi bosi UDART wenzake wasomewa ushahidi shtaka jingine la uhujumu uchumi. Tutawasilisha mapendekezo serikalini nyongeza mishahara. Uhuru kwa Daima limeandika vifo vya wanafunzi vyaibua wadau, wataka hatua stahiki zichukuliwe kudhibiti ajali, mabasi yanayobeba wanafunzi yakaguliwe, majeruhi wengine wa ajali ya wanafunzi mkoani Mtwara wapelekwa hospitali ya Muhimbili. Sisi ametaka viongozi wasikilize wananchi, limeandika gazeti hili la Uhuru kwa Daima. Limeendelea kuandika pia taarifa nyingine, maagizo Majaliwa kwa marasi mipakani, serikali homa ya mgunda ni kikwazo kwa wala nyama, ukurasa wa 5 Uhuru kwa Daima. Jaji Mkeha kusikiliza kesi ya Mdee wenzake, serikali ya umoja wa kitaifa yaondoa siasa za chuki Zanzibar, limeandika taarifa hiyo gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Majira gazeti Uhuru la siku imeandika ACT achongea vigogo sakata la mishahara, yataka waliohusika wachukuliwe hatua, ya mvaa waziri Mhagama. Zanzibar nako serikali yajitosa yatoa tamko, dawa yafungiwa kwa kukutwa na vigara Viagra, Waisraeli waunga mkono juhudi za Rais Samia. Ajali ya Mtwara yaacha simanzi, ukurasa wa 4 gazeti ya Majira, gazeti Uhuru la kila siku. Gazeti la Habari Leo limeandika Majaliwa atoa agizo kwa marasi mipakani, familia waathirika ajali Mtwara kulipwa fidia, Dr. Mwinyi kupaisha uchumi Pemba. Viongozi upinzani wa mshauri IGP Wambura, dawa ya mkongo yenye Viagra marufuku. CCM viongozi tegeni muda kusikiliza kutatua kero. Hapa limeandika gazeti la Habari Leo. Mwalimu aliyejifungua watoto wanne amwomba msaada Rais Samia, limeandika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kesi ya Mdee wenzake 18 kusikilizwa kesho. Gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi aagiza ujenzi barabara Brikau ikamilike. Toeni miongozo ya kisheria kwa lugha nyepesi, Haruni amesema hivyo. Kinana aonya viongozi wanaozuia wanachama kuchukua fomu. Dr. Tulia ahimiza jamii shiriki zoezi la sensa. Zanzibar Leo limeandika. Kiachana na gazeti hilo la Zanzibar Leo, ni nalo gazeti la Mwananchi, habari kubwa limeandika TUCTA Arusha zigo serikalini, nyongeza mshahara, yatoa tamko zito ikipinga watumishi kubaguliwa. Habari nyingine hapa imeandika mbinu chafu magari ya wanafunzi, bei ya karatasi inavyoweka shaka ubora wa elimu. Kwenye uchumi hapa, maono ya Rais Samia na njia za kukabili soko la pamoja EAC, ukurasa 22 utakuta taarifa hiyo. Pesa zinavyobadili maisha ya Yanga, usafirishaji umeme kusini sasa mbioni. Hiyo Yanga ni kwenye michezo. Kilio kwa walahoi, bei ya dagaa ikipaa, Mwananchi limeweza kuandika taarifa hiyo. Nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika tutawasilisha hoja mpya serikalini, ajali iliyoua kujeruhi yaibua mambo mapya. Hapa kwenye TUCTA ni kuhusu nyongeza mishahara ya taka asilimia 15 kima cha juu, ukurasa wa pili. Onyo ulaji wa vibudu nyama mbichi kuepuka homa ya mgunda. Maelekezo maalum kesi na Mdee kesho. Hakimu agoma kujitoa kesi ya Zumaridi. Kinana atoa neno kodi wafanyabiashara. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Daktari matatani madai ya kunajisi mtoto wa miaka 8, limeandika Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa upande wa michezo, nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika kazi ipo, Yanga ya kishua ni mwendo wa kuzitumia tu, dili la SportPesa usipime, na Bimzuka umepanda amchambua Bigirimana. Hapa limeandika hivyo. Lakini kambi ya Simba mambo ni moto, Zora ni achiwa panga, Okra amshtua beki Yanga, Arteta kubeba kiungo mpya, Singida yavuta Brazil. Imeandika pia ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani na taarifa nyingine za kimichezo kama ambavyo zimeweza kuandikwa na kutamaladi kwa uzuri kabisa. Ndivyo ambavyo magazeti haya yameweza kupewa nafasi na ndivyo ambavyo yameweza kuandikwa kwa uzuri kabisa kwenye upande wa habari mbalimbali kama ambavyo zimeweza kuandikwa siku ya leo, na taarifa nyingine ambavyo zimeweza kujiri na kuweza kuzungumzwa na kuweza kutamaladi na kuandikwa pia katika upande mzima wa magazeti mbalimbali kama ambavyo yamejiri siku ya leo ambayo ni tarehe 28 mwezi wa 7 2022 kwa uzuri kabisa. Na mimi nikitazama hapa yale yote ambayo imeweza kujiri na kuandikwa. Mpaka hapo sina la ziada, nimekwisha kutazama magazeti mbalimbali kwenye vichwa vyake vya habari vya gazeti. Endelea karibu na Uhondo TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi.